Kenya News TV, subscribe, comment na mlike. TikTok mtaingia tu mtapata hapo link na kupeleka direct mpaka kwa YouTube. Nikiongelea hii maneno ya William Samoei Ruto kutuambia ati watu wa opposition ni wajinga, atawanyorosha asubuhi na mapema. Mimi kitu nataka kuambia William Samoei Ruto, tunajua utawanyorosha na system, utawanyorosha na kura, utawanyorosha na system. Na system yenye unaenda kunyorosha naye au watu opposition ni system ya British, si system ya Kenya. Juu saa ingekuwa ni kura zinaweka mwananchi zinaweka president kwa kiti, saa hii Raila Amolo Odinga angekuwa amekalia hiyo kiti. But juu Africa since independent mpaka saa hii bado tunainamianga wazungu. Ndio kwa sababu unapata president wa East Africa akiingia kwa kiti anatumia shortcut. Hiyo shortcut ni gani? Tumepatiwa server. Na tukishapatiwa server na mzungu, unapata hiyo server haisomi country kama ni ya Kenya. Hiyo server inasoma dunia mzima. So unapata ya Kenya ika hapa, ya nchi nyingine ika hapa, ya Amerika ika hapa. So unapata mtu akiiba kura kama president wa East Africa akiiba kura, wakisema wafungue server, wanaambiwa wakifungua server itaonyesha siri za country zingine. So William Samoei Ruto kutuambia kutunyorosha, si ati utatunyorosha na wananchi. Hata ukiita watu wajinga, si hata unanyorosha na wananchi, unanyorosha na server na unanyorosha na system. System yenye si ya wananchi wanaitumia kama Wakenya. Hiyo ni system yenye unatumia ya Mabritish au wazungu. So server yao ndio inafanya East Africa inapenda kutumia hiyo shortcut, vile wazungu wanapenda kutumia shortcut ya vitu. Ndio hiyo system Ruto, William Samoei Ruto anaitumia, Uhuru Kenyatta aliitumia, Kibaki akaitumia. Na hiyo system unapatanga ile server yenye William Samoei Ruto anaimba akisema nitawanyorosha asubuhi na mapema, unapata ile system ya Kibaki alitumia 2007. Ndio hiyo system inatumika mpaka 2027. Inatumika njia gani? Zile kura zenye zilipigwa za Raila Amolo Odinga alipita nazo 2007 ndio zenye ule president ameshindwa, ndio zenye anatumianga. Hakuna kura sasa inapigwa ati unapigia president apite. Wanatumia ile system ya 2007 ya Kibaki. So zile kura zenye zilikuwa za Raila Amolo Odinga ndio zenye unapatanga zinahesabika zikijirudia. Ukifika 2013 unapata part ile system ya Kibaki ndio inatumika. Ukikuja 2017 ile system ndio inatumika. Ndio kwa sababu ulipata Uhuru Kenyatta ile wakati wanatangaza matokeo na ikakuwa nullified, akakuwa hapa Nyamakima akikula nyama akijua Raila Amolo Odinga anaenda kutangazwa, akaanza akanunua nyama yote kwa bucha yote, akinunua kwa hotel, kwa restaurant, watu wakule juu wanajua Raila Amolo Odinga ndiye anatangazwa. Juu alikuwa mjinga haelewi, mtu akishinda na akuwe president na ni system imemtaja huyo mtu ndiye anapi. Saa ile Maraga alikuja kusema warudie uchaguzi, ndio Uhuru akishamaliza kuuza hizo nyama za, amenunua hizo nyama zote, amenunia watu, wamekunywa pombe nini na nini, alirudi, wakarudi kwa uchaguzi. Hiyo uchaguzi juu Raila Amolo Odinga yeye kazi yenye alipatiwa ni ile kushika akili za wananchi, awaweke pamoja, wamupende. But ikikuja kwa uongozi, yeye hataki hiyo uongozi. Wampende, aingie kwa table, wa negotiate, aambiwe nitakupatia hii, mimi nitapata hii. Ndio ilikuwa ni kazi ya Raila Amolo Odinga kwa system.
Yeye hakukuwa anataka kitu president, kitu yenye alikuwa anataka ni kushare, kunegotiate kwa table. So Uhuru alienda peke yake na akajitangaza peke yake, mpaka unaanza kupata wenye walipigia Raila Amolo Odinga sasa hivi tumekataa kura ni wengine. Ndio kwa sababu naleta hii kitu nikisema, ukisikia William Samoei Ruto akisema mimi nitawashinda asubuhi na mapema, si atawashinda asubuhi na mapema, wanatumia system na ile server ya Waamerika wameitumia. Unajua, ingekuwa kama kitambo yenye tulikuwa tunapiga kura zinahesabiwa, si system, president angekuwa. Kutoka wakati wa Kenyatta tukukuwa na hiyo sisi kitu ya server, tukuwa na server. Ulikuwa unaenda kwa polling station unapiga kura unatoka, zinahesabiwa. Lakini saa hii unapiga kura umewekewa pale system, kura zinaweza piga, zikihesabika zikifika pale kwa server zinaanza kuhesabika zile za 2007 zenye Kibaki aliipanga, ndio zinahesabika. Wakiona ziko juu wana reduce, wanakuja na huyo opposition leader, wanaenda na opposition leader akipata milioni 1, huyu anakuwa na milioni 1 na kitu juu. Wakikuja wanahesabu mpaka ifike kama ni 7 ama 8, inakuja inabakia pale 8, inaanza kuchezea pale. Na ukiangalia vizuri wenye wamepiga kura ni wengi kuliko wale zile kura zenye zinahesabika. Then mimi nataka kuambia Wakenya hivi, wale wenye wanasupport William Samoei Ruto, mtatoka mwende mpige kura. Mimi 2022 nilipigia Ruto kura. Na kupigia Ruto kura, nilipiga kura kwa sababu gani? Najua system ndio inafanya kazi, na si system ya Kenya, ni server ya Mabritish walikuja wakatuletea hao wazungu, ndio inafanya kila kitu. So sisi tunaendanga tu tunapeleka mwili kupiga kura, lakini hizo kura hazihesabiki. Zingekuwa zinahesabika, Ruto angekuwa anajua kwa serikali yake vile niliingia, wenye walinipigia kura ni hawa. Lakini ukimuuliza kwa hao watu walikupigia kura 2022 ni wakina nani, ajui. Ni namba siga, ajui. Lakini anajua tu niliiba kura. Then so mimi nataka kurudi hapa niambie Wakenya. Unajua vitu zingine mtu akiongea mnaanza kumchukulia labda huyu mtu ni mjinga ajielewi. William Samoei Ruto ameshaiba kura kitambo. Na hizo kura zenye alitangaza nazo zile za Raila za 2007 ndio zenye zimekuja 2022 na ndio zenye anakuja kuzitumia. Juu sahi Raila mwenyewe hayuko. Then kutoka hapo ukuje uangalie Fred Matiang'i. Yeye anaingia pale kuharibu kura. Ndio kwa sababu unasikia William Samoei Ruto anatuambia ati asubuhi na mapema nitakuwa nimewaosha. Watu wa opposition ni wajinga. Unajua watu wa opposition ni wajinga, wacha niwaambie Wakenya. Si ati kwa ubaya. Unajua watu wa opposition ni wajinga ni wakina nani? Ni watu wakina Kalonzo Musyoka. Mtu asiwadanganye ni huyu nani? Huyu nani? Rigathi Gachagua. Huyo sio opposition leader. Opposition leader ni huyu nani? Huyu Kalonzo Musyoka. Ndio kwa sababu nasikia anasema hao watu ni wajinga. Juu anajua vizuri atawaibia. Na then nataka kuuliza watu wa Luo Nyanza, ni nini mnakuanga na shida gani? Kila serikali inakuja inawachezea akili, mnakuwa na